Kama Orengo anapenda Sifuna na Orengo ni mzee, mbona Orengo asiendorse Edwin Sifuna kama presidential candidate? Kwa nini Orengo ameamua kusema ati yeye ndio presidential candidate, yeye ndio party leader? Kwa nini Sifuna asikuwe party leader? And I have been telling Sifuna, wamepangia Sifuna akiwemo Orengo, wamepangia Sifuna. Orengo Oburu ni kitu moja. Hakuna vile mtu anaweza kuja kunidanganya. Iweje Oburu atoe Edwin Sifuna kwa komiti, alafu Orengo akuje kujiannounce kama party leader, alafu Sifuna anaachwa wapi? Kwa hiyo chama Sifuna is a nobody. Orengo, mi nataka kukuambia hivi kitu kimoja, kama hiyo Linda Mwananchi, Edwin Watenya Sifuna hata kuwa party leader, fanya hivi. Si unasema wewe unataka kuwa president, kuna Siaya, kuna Migori, kuna Kisumu, kuna Homa Bay. Kwenda huko piga kampeni yako huko, weke mkutano yako, tujue ni watu wangapi wanaweza kukusikiza wewe Orengo. Na kama Edwin Sifuna unataka kukua nobody 2027, enda hiyo upuzi, watu wanakuhype. Sasa kama Sifuna ndiye alianza na hii wave, si ni ukweli? Si ndio? Watu wale walikuwa wanavaa sisi ndio Sifuna, wakaanza kusema Sifuna ndio kiongozi wao, president wao. Iligeukaje sasa ni Orengo ndio president wao? Orengo ni mzee huyo, hana future. Asanteni sana, naitwa Dennis Wanjala na mimi nimekuja kurespond kwa hii maneno watu wako busy wakisema ati Orengo ndio party leader, Orengo ati ndio presidential candidate. Mimi nimekuwa nikiongea hii maneno nikiambia mtoto wetu Edwin Sifuna, wewe Edwin, wachana na hii vitu ya unamangamanga ukisema atuna consult. Sasa una consultia Orengo, sababu saa hii mikutano yote imewekwa, Orengo anasema yeye ndio party leader. Mikutano yote wanasema saa hii amenunua mabloga hapa Jacaranda, wanasema ati Orengo ndio presidential candidate. Mi nataka kuuliza huyu Orengo huyu, wewe kama unataka kukua nini kingpin ya Wajaluo, enda ufanye mkutano kule Nyanza. Wachana na mikutano ya Edwin Sifuna. Mnaendelea kunyanyasa Edwin Sifuna kwa hiyo Linda Mwananchi. Na nikisema hii kitu watu wengine wa akili ndogo wanasema ati mimi simtaki Sifuna. Mimi namtetea Sifuna sababu nimeona danger. Ikuweje Edwin Sifuna ako na mkutano Thika. Akifika hapo Thika sio yeye anaongoza hiyo mkutano, ni Orengo anaongoza. Ikuweje Edwin Sifuna akiwa na mkutano kule Machakos, sio yeye anaongoza hiyo mkutano, Orengo ndiye anaongoza. Ikuweje ati saa hii watu ambao wanapanga mkutano ati ni Orengo, sio Edwin Sifuna? Na nikisema Edwin Sifuna anachezewa, mnakuja hapa mnaanza kunipiga, kunitusi. Nataka kuwaambia Edwin Watenya Sifuna, mtoto wetu, mimi nakupenda, fanya hivi. Huyu mwanaume anaitwa George Natembeya ako kule Trans Nzoia. Enda huko, rudi nyumbani, tushikane kama jamii, tuende mbele. Hata hii mkutano ya Linda Mwananchi, wenye wamejaa hapo saa hii ni watu wa maji, na sisemi uongo. Wale bloggers wote wamewekwa hapa ati kuongea, nasikianga tu akisema Orengo sijui president. Huyo mzee anaweza kuwa president wa nani? Mimi nataka kuambia Edwin Watenya Sifuna kitu moja, usipo tengeneza njia yako unaenda kumalizwa na Orengo, unaenda kumalizwa na Orengo. Sababu saa hii kama Orengo anataka kukuwa president, wewe unafanya nini hapo? Si wachane na Orengo atafuta upresident peke yake. Na pia wewe Edwin, fanya hivi, fanya hivi. Mimi nakupenda, wewe ni kijana mdogo, bado uko na future hapo mbele. Kuna watu wanakudanganya hapa ati wewe ati sijui ukuwe president, sijui wewe ukuwe deputy president. Ndugu, my brother, let me tell you, Orengo ni mzee, Huyo hana future, ashamaliza future yake. Kaa ukijua wewe, rudi hapa Nairobi tukupee useneta. Na kama Edwin Sifuna unataka kukua nobody 2027, enda hiyo upuzi, watu wanakuhype ati sijui kwe deputy, sijui kwe presidential candidate. In case of anything, my brother, na una ofisi yoyote na hold, hata mkutano ya kuita ya chief Sifuna utaweka. Wewe kuja tujipange kule Western. George Natembeya ako huko. George Natembeya anakuja na chama. Tujipange kama jamii ya Muluya. Hii vitu na mangamanga hakuna matunda inaleta Sifuna, ni kukuhype tu. Wakati tafika sasa wa kura, kila mtu anarudi kwa jamii yake. Kila mtu atarudi, Mkamba atarudi kwa Kalonzo, Mkikuyu atarudi kwa Rigathi Gachagua, Mkisii atarudi kwa Fred Matiang'i. Nani si mimi kama Muluya ndarudi kwa George Natembeya.
Unamaanisha Linda Mwananchi haiko?
Linda Mwananchi ni hot air. Hot air. Hakuna hapo kitu. Mimi nasema ukweli. Unajua Sifuna anaambiwa na watu, wale watu wanatembea na Sifuna hawamupendi.
Babu Owino lakini ni watu Babu Owino na Orengo ni marafiki, ni watu wako karibu na Sifuna, wametoka mbali vijana wa Raila Amolo Odinga.
Ah, my brother. My brother, kama Orengo anapenda Sifuna na Orengo ni mzee, mbona Orengo asiendorse Edwin Sifuna kama presidential candidate?
Yes.
Kwa nini Orengo ameamua kusema ati yeye ndio presidential candidate, yeye ndio party leader? Kwa nini Sifuna asikuwe party leader? And I have been telling Sifuna, the party of ODM does not belong to the Luhya community. The party of ODM belong to the Luo community. Na unakuta tu Sifuna anasimama anasema, mnaniona pale, mnaniona pale, ati mimi ndio SG ya chama cha ODM. Hauna impact sahi kwa hiyo chama. Si wamekutoa kama kwa komiti? Si Oburu alimtoa? Nani bosi yake? Si ndio Oburu? Kama Oburu angekuwa bosi yake angemtoa. Si sahi hayuko na hajapewa mahali.
So, okay, kulingana na wewe Mr. Deno, unamaanisha hii ni njama inaweza kuwa labda inapangwa pale ya Waluo community, wanaweza kuwa wamepanga kumsabotage Edwin Sifuna.
They are going to support him and watamuharibu na wamuache kama hana kitu. Mimi nilimwambia Waluo wananipigia kelele hapa ati oh, upendi Sifuna, oh, unatusi Sifuna. Wakati naambia Sifuna ukweli, ako na future hapo mbele. Kama jamii saa hii Waluhya sisi tuko na vijana wa kutosha. Wamepangia Sifuna akiwemo Orengo. Akiwemo Orengo. Wamepangia Sifuna, Orengo, Oburu ni kitu moja. Hakuna vile mtu anaweza kuja kunidanganya. Iweje nani na Oburu atoe Edwin Sifuna kwa komiti, alafu Orengo akuje kujiannounce kama party leader, alafu Sifuna anaachwa wapi? Kwa hiyo chama Sifuna is a nobody. Hata kama nimeona juzi ati wamemtolea makosa ati yeye ni elect, ni sijui yeye ndio SG. Nataka kuambia Sifuna hakuna pesa utasaini kwa hiyo chama. And I have information. I have information. I have information. Kuwa kutoka Sifuna atupwe nje hii maneno ya SG akaenda kotini. Unajua hata pesa yake ya mafuta ilifungwa. I'm aware. Sasa mi nataka kuambia Edwin Watenya Sifuna, wachana na hizi vitu za Linda Mwananchi. Wewe kuja tutengeneze nyumbani. George Natembeya kuwa hapo mbele, wewe kuwa hapa nyuma, tusonge mbele. Hakuna kitu inajiita ati linda mwa. Wewe unaona kuna mtu Sifuna analinda. Sifuna analindanga nani? Hakuna. Wakati watu watakuwa wanaenda kwa meza kuongea issues ya kila community, Rigathi Gachagua will be there. Kalonzo will be there. Oburu hata kama ni mzee atakuwa hapo. Unaona? Sasa Sifuna ataenda kwa meza gani? Kura ana. Na nikisema kura ana, wanasema mimi nasema uongo. Kule Western kuko na mtu bwana.
George Natembeya ndiye atakuwa kwa hiyo meza. Na Western hakuna vacuum. There is no vacuum in Western region. There is no vacuum. George Natembeya is there. Na hiyo mimi nasema tu kweli, sisemi ati najificha. Sababu nimeona kuna watu wanaanza kutupigia kelele, kelele, wanatoa mawimbo ingine ya ujinga. Ati oh, sijui Natembeya afuate Sifuna. Wewe ulisikia wapi? Sasa kama Sifuna ndiye alianza na hii wave, si ni ukweli? Si ndio? Watu wale walikuwa wanavaa sisi ndio Sifuna, wakaanza kusema Sifuna ndio kiongozi wao, president wao.
President
Iligeukaje sasa ni Orengo ndio president wao? Ilikuwaje? Ilifikaje mpaka Orengo anajideclare kwa mkutano ati yeye ndio presidential candidate? Hata hii mkutano inaendelea ati sijui anaenda Kisii. Sifuna should, na akae na macho mbili, akae na macho mbili.
anachorewa.
Unapangiwa kisiasa mtoto wetu, na before funge macho fungue, utakuwa umechorewa na imeingiana. Kaa mbali na hao watu, kama vile mtoto wetu. Mimi kwa nini mimi napenda Natembeya? Natembeya anajua siasa yake vile anapanga, na alisema yeye ni mtu wa magharibi, yeye anapigania jamii yake ya Waluhya na ako right, na hakuna mtu eti tunapinga. Ukipinga yeye sisi tutakunyorosha. Sasa Sifuna yetu ati ameenda Ukambani, ati Wakamba wamesema ni yeye, huko ni Kalonzo. Yes. So nataka kuambia Orengo, mi nataka kukuambia hivi kitu kimoja. Kama hiyo Linda Mwananchi, Edwin Watenya Sifuna hata kuwa party leader, fanya hivi. So unasema wewe unataka kuwa president, kuna Siaya, kuna Migori, kuna Kisumu, kuna Homa Bay. Kwenda huko piga kampeni yako huko, weke mkutano yako, tujue ni watu wangapi wanaweza kukusikiza wewe Orengo. Na uende ukunywe chang'aa huko. Utatumia jina ya Sifuna. Mimi nimeamua kama mbaya mbaya, utatumia, I will protect him. Si ati mimi ni mfollower wake, lakini ni wetu. Sitaona danger ni nyamaze. So mimi nimeambia Sifuna arudi nyumbani. Kama hatarudi nyumbani tujipange. Shauri yako mtoto wetu, asanteni sana.